Kwa imani, kwa imani, kwa imani tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani ndugu, kwa imani baba, tutashinda. Kwa imani baba, mama, ndugu, dada, kwa imani sisi tutashinda. Kwa imani, imani baba, kwa imani, imani ndugu, kwa imani baba, tutashinda. Kwa imani, kwa imani, imani kweli, kwa imani tutashinda.
Creative, creative, creative.
Youth of Upendo Pentecostal Fellowship Church.
Usibaluke.
Sure. Kabisa.
Maisha ni matamu na si mchezo.
Maisha ni matamu na si mchezo.
Ya, bwana bosi. Rispa.
Yes.
Kuja bwana, kuja. Baby.
Yes.
How are you doing?
I'm fine.
Yes. Now, sasa unajua tuko na mali mingi. Na unaona watoto tuwagawie shamba ama?
Wamekuwa wakubwa, inafaa tuwapatie kila mtu.
Juu hawa watoto wananisumbua sana. Sasa huu mwingine huyu sio anataka shamba. Huu mwingine hana haja. Hata sijaelewa.
Unajua mwingine anapenda kukula. So, huyu mwingine tampatia share yake.
Eh.
Papa! Mimi nataka mali zangu. Baba, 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 baba.
Nini mbaya?
Baba. Nadhani nimefika. Nishakuwa mkubwa baba.
Ai.
Baba.
Ai.
Nimefika. Nataka kuenda. Niende. Niende.
Uende wapi?
Niende.
Wapi?
Nikuwe na familia.
Baba. Ya.
Mimi sitaki pesa.
Unataka nini?
Baba, mimi nataka pesa zangu. Nipe mali zangu. Nigawie zangu baba.
Ai.
Baba, baba.
Basi taratibu.
Mimi nataka mali zangu.
Yaje.
Sawa, sawa.
Baba.
Tulia. Mwanangu, unakumbuka tulikuwa na ile 2.5 million?
Ndio.
Inafaa tumpe.
Na ile shamba huko chini.
Na ile shamba. I think kila kitu itakuwa sawa.
Sawa. Tuko sawa.
Nawapenda wote.
Ah, karibu.
Nawapenda wote.
Chunga, chunga uzee, chunga uzee.
Mimi nataka kula tu ugali. Pika tu lakini kule kwa nyumba.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa mimi tu nawafuata kwa mgongo.
No problem.
Sawa sawa.
Na mjaribu haraka sana kujipanga, mkijifuta basi nitawatoa nje na niendelee na kazi yangu.
Nina pesa, nina pesa, nina pesa. Ah, nina pesa, pesa si shida.
Unajua unazo.
Ah, pesa si shida. Utakula nini? Utaenda wapi? Utaenda wapi?
Tunakula pizza, tunaenda Dubai.
Dubai.
Nimpigie ule airport, nichukue private jet. Halo, halo. Uko sawa? Ile ndege imekuja. Ifikishe hapo kwa airport saa hizi. Tutakula, si ndio?
Yaani huyo ni mtu tajiri sana ambaye sasa alipata mali ya baba yake, sio yake. Mali ya baba ni ngumu sana.
Oh, huko umeshafika? Ashafika, ashafika. Twende, twende. Twende.
Sasa aligawiwa mali ya baba yake, vile Biblia inatuambia ameshagawiwa mali ya baba yake, kipande kidogo ya mali ya baba yake ndio anakula nayo raha. Basi tuone huyo tajiri mwingine ako mambo gani tena.
Hey. Halo, halo Chara Ng'ombe. Habari gani? Ai, mimi ndozi bwana. Sasa fanya hivi, natafuta mtu wa kuchukua manguruwe zangu. Niko na manguruwe karibu 500,000, nataka mtu wa kuchonga, okay? Oh, okay, sawa kesho. Okay, sawa, okay. Fanya na kidogo bwana, nguruwe zangu zinateseka teseka sana.
Basi kuna tajiri mmoja ambaye huyo kijana alimwendea na nguruwe mingi sana.
Haraka kidogo.
Sasa huyo kijana ameshakula mali, kwa sababu nguruwe wanakula cha ukweli, sio ati
Eh, you are full. Eh.
kanguruwe kengine kalikuwa
Na hii nguruwe inakula zaidi sana hii. Nitauza. Halo, wapi ndio kuna kazi?
kwa sababu nguruwe ingine ilikuwa imechelewa, ilikuja nyuma ya nguruwe zingine ikitembea kama mtu.
Wapi huyo mtu hajafika? Nataka mtu wa kuandika kufanya kazi ya nguruwe. Hata huyo moto.
Sasa jamaa maskini ndio huyo bwana, hata hana viatu bwana, na njaa, nataka afanye kazi.
Habari boss, habari boss.
Hiyo ni kwa ufupi.
Mzuri. Kwa hivyo umetumwa?
Bana.
Nguruwe kuleni hizo mikate tu kwa ukweli, cha ukweli. Usipembeleze ukiangalia watu wengine, ukiangalia mwingine atakula zaidi kukuliko.
Na kazi.
Unaomba chakula, unaomba kazi. Hapana, sina chakula, niko na kazi.
Boss, boss. Tafadhali.
Kazi gani utafanya wewe?
Yoyote, yoyote.
Yoyote. Hata kuwa mtu.
Hapana hiyo, hapana hiyo.
Kazi.
Yoyote tu, yoyote.
Okay, fanya hivi. Nasikia unanuka sana wewe. Kwanza kaa kando kidogo. Nanuka. Fanya hivi. Kazi niko na kazi, ni kazi ni moja.
Moja.
Niakulisha hizi manguruwe zangu. Unajua nguruwe zangu hizi? Nalisha hizi nguruwe. Utaweza?
Nitaweza, najaribu, najaribu.
Okay, sawa. Una swali?
Hapana, na. Nitakula wapi?
Ukula. Ukula. Utakula na hii nguruwe.
Sasa, sawa, sawa. Na kulala, nalala wapi?
Hapo hapo. Unataka kazi?
Nataka, nataka. Ni sawa, ni sawa.
So, kazi ndio hiyo.
Ni sawa, sawa.
Yaani tajiri mbaya sana bwana.
Endelea kazi.
Akule na nguruwe na alale na nguruwe.
Fanya kazi, changamka.
Sasa anachunga nguruwe na lazima akule pamoja na nguruwe chakula cha nguruwe. Na nguruwe naye unajua wataki mtu kukula chakula chake. Zinataka zimuume. Asante, makofi sana kwa watoto wangu, makofi, makofi mazuri. Asante, asante, asante. Twende section nyingine haraka haraka, mara moja tumalizie.
Maisha gani? Maisha gani? Huku nahangaika. Wazazi wangu huko wanakula vyema. Niende wapi? Nimlilie nani? Maisha gani?
Haya, hizo zilikuwa nguruwe jameni.
Maisha gani?
Nguruwe. Na zikifika kwa mlango zinamea miguu ya haraka.
Maisha gani? Mungu nisaidie. Niendee nani? Namkimbilia nani? Oh, nimejua. Naenda kwa wazazi niombe msamaha. Lakini watanipa msamaha. Watanikubali tena. Lakini wanaweza nikubali. Wacha naenda nijaribu. Wacha naenda.
Asante sana. Makofi mazuri jameni. Basi wacha tuone baba yake alikuwa tajiri, bado anaendelea na utajiri wake, na vijana walikula mali yao hivyo hivyo.
Yesi, yesi. Omwami yesi.
Bado anakula mali polepole.
Now,
Na mtoto wake alimgawia akaenda akakula mali akamaliza.
Sasa umanyi tumbo yanje ino, yani tumbo yangu hii. Nimefikiria sana, nataka nikate weight.
Sasa ukate na kuna mali
Ya, mali si shida. Lakini weight lazima nikate. Ya, unajua mimi bado ni handsome boy. Ya. Unajua hata nikiwa na wewe nikitembea na wewe watu wanajua kweli nimeweza na si tafadhali niko tu sawa. Ya. Yes. Hey. Life is very good.
sana.
Yeah.
Tajiri bado ako nyumbani kwake. Basi tuone kijana vile atatokea akilia mkilio, akiomba, na kuna wafanyakazi wanafagia.
Hey.
Hiyo ni kufagia tu, ni kufagia jameni, yani. Ni kufagia. Ni kufagia lakini sio cha ukweli, ni kufagia. Ni kufagia ile ya kuonyesha wasio na macho ya kwamba kuna kufagiliwa kwa compound na mfanyakazi ameshaona huyo.
Ule anakaa mtoto wa boss. Ule anakaa mtoto wa boss, ni yeye kweli? Na ni yeye.
Hey.
Basi mfanyakazi akaenda kaambia tajiri ya kwamba mtoto wetu aliyepotea
Ule mtoto amerudi aliyepotea. Amerudi. Amerudi.
Gani?
amerudi.
Ule aliyekuwa amepotea.
Eh?
Amerudi.
Eh?
Amerudi.
Ako wapi?
Ama ndugu yake akaenda karipoti.
Ndio ule pale. Amerudi.
Twende. Yay!
Hey!
Yay!
Ndio huyu.
Baba nisamehe.
Ah!
Nisamehe baba.
Nakusamea nini mwanangu?
Nisamehe baba.
Mwanangu nilikusamea kitambo.
Kosea baba.
Hey, nilimsamea kitambo.
Baba nisamehe.
Eh?
Nisamehe baba.
Kaka karibu simama mwanangu, simama. Eh?
Nisamehe baba.
Mwanangu.
Basi hiyo inatufundisha tuwe na msamaha kwa kila mtu ambaye anatukosea, wala ni mtoto wako wala ni nani. Basi tuwe na msamaha na tuwasamehe wale ambao wanatukosea.
Servant, tebu kamchukue mtoto wetu uende ukamvalishe mavazi kabisa.
Yes, ang'are vizuri kabisa. Na sherehe tunachapa leo.
Kama vile.
Sawa.
Uite ule jamaa ng'ombe achinje.
Sawa.
Ya,
Basi tajiri aliamua kukaribisha mtoto wake vizuri sana na kumchinjia hata kondoo kuliko wale wengine, kuamua kumfanyia sherehe kuliko watu wengine wote, ambayo sio mambo ya kawaida. Kama ni Bishop Sanders, sidhani kama anaweza fanya hivyo. Wewe umeenda na mali yako, basi umeenda, tuonane magazetini.
mtumishi hawezi fanya hivyo. Hey, karibuni karibuni. Ya.
Sasa wageni wanakuja nyumbani, wanataka washerekee. Watu wa mangoma namna hiyo. Tuseme tu hizo ni ngoma, watu wanasakata rumba, tuseme, si ndio? Tuseme tu watu wanasakata rumba. Katika hilo boma matajiri, wale ambao wamevaa vizuri, wale wengine ambao hawajavaa vizuri, na wafanyakazi katika boma. Mambo inaendelea vizuri na tajiri anasakata rumba na mtoto wake ambaye alipotea. Na kofi kwa hao jameni. Asante sana kwa sababu ya masaa. Jameni, waliocheza mchezo kujeni nyinyi wote hapa mbele, tumalize mchezo wetu. Wote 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 wote, hata nguruwe waje. Asante sana. Basi mchezo wa leo ulikuwa unaitwa Mtoto Mpotevu. Amen. Makofi katika mchezo huo. Basi kwa sababu hatutasema majina, tukielekea majina, mtoto mpotevu, sema jina.